Mama mmoja na mzee mmoja.
Wanasema wahenga mficha uchi hazai. Basi viongozi wa Taita Taveta wameamua kuyavulia nguo maji kisha kuyaoga bila ya hofu yoyote ya dhihaka.
Alafu nyote mkuje, si ndio?
Wakati huu wanataka wanawake wapate watoto zaidi, na ndio sababu kubwa ya wao kukusanyika katika shule hii ya msingi ya Ndome.
Mambo ya kuwa very strict na mambo ya family planning inatuelekeza vibaya. Kwa hivyo kuanzia sasa tunahimiza wazazi tufungue uzazi kabisa, otherwise inaonyesha soonest tunaweza kuwa hatutakuwa na nursery schools.
Kenya ilikuwa nchi ya kwanza katika miaka ya 80 kuanzisha mpango wa uzazi wa kitaifa barani Afrika pamoja na mataifa ya Botswana na Zimbabwe. Lengo kuu la kuanzishwa kwa mpango huo likiwa ni kuboresha afya na maisha ya jamii. Katika kaunti ya Taita Taveta, sio hoja kwamba kuna hisia tofauti kuhusiana na wito wa viongozi kwa akina mama kupata watoto wengi.
Ni haki tuendelee na mpango wetu wa uzazi kwa sababu tunaona yani vile gharama imeenda juu, tunaona ni haki tu tuendelee hivyo.
Watoto wamepungua mashuleni kwa sababu wazazi zaidi wengi, na wazazi wengine ni wachanga pia, wanalazimishwa pia kufanya family planning.
Bila shaka, wito wa viongozi wa kaunti ya Taita Taveta unakinzana na azma ya kitaifa ya kuhakikisha jamii zinapata watoto wanaoweza kulea. Na sio hayo tu, kuna suala la malezi. Kama wasemavyo, kumzaa mwana sio kazi, kazi ni kumlea. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.